Staa wa muziki na filamu kutoka nchini Marekani, yeye asili yake ni Nigeria, lakini pia akija kwa huku kwetu tunamuita Shemela, Shemeji. Huyu ni Rotimi bana, mpenzi wa star wetu pendwa, anaitwa Vanessa Mdee Money. Hey, Rotimi Roro, Mr. Butterscotch. Ameendelea kuonyesha jitihada zake juu ya kujua lugha ya Kiswahili. Ukweni muhimu bana. Hii ni baada ya star Jacqueline Wolper kushare video akiwa na watoto wake wawili, wakina P sasa ni Pasco na nani sijui Paris yule mwingine anaitwa. Ameshare ka video anaimba ngoma ya Shemela na nini. So Vimani na mpenzi wake Rotimi walimpa pongezi, huku Rotimi akifunguka kuwa mwaka huu amejifunza mambo mbalimbali ya Kiswahili, afu anamuita Wolper dada. See this. Vanessa amesema woyo dada yake aisee, wanangu wamekuwa sana. And then Wolper akamwambia kanyimbo kangu kakumalizia mwaka, mwambie Shemela na kariri nyimbo yote. Akacheka akaweka emoji ya moto, afu akasema kinge kinge dada, sasa wamekuwa sana. Anasema sana wamekuwa sana, akaweka emoji ya love. Rotimi akaja kucomment eti sijui ni Vanessa huyu. Anyways, tuna assume kama ni Rotimi. Sasa umetisha sana dada, akanyosha na mikono alafu akamtagi kabisa kwenye comment hapo hapo. I mean, Wolper akaja ku reply hapa, alafu yeye aka reply kwa Wolper akaandika laughing out loud, I learned a couple things over the years. Sis, najifunza, asante sana. So anaonyesha jitihada zake ni jinsi gani anataka kujua Kiswahili na anatamani ku communicate na watu wa nchi ya girlfriend wake kwa lugha ambayo wao wanaielewa. So big shout to Rotimi, Baba Seven, Baba Imani na wote ambao wanajifunza lugha adhimu ya Kiswahili. Ni lugha ambayo you must learn it kwa sababu it's lugha adhimu. Sijui unanielewa? Drop your comment there. Mimi naitwa Sarah Jerry bana. Bye bye.